Mpendwa mtazamaji, tarehe 29 ya mwezi wa 8 kanisa linafanya kumbukumbu ya kufa shahidi Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 19. Injili inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 17 hadi ya 29. Nitaisoma Injili. Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo, nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakachukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tarehe 29 hii ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji, ina habari zake tunazipata katika hii Injili ya Marko na Injili nyingine, wakisema kwamba wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa, Herode mfalme wa Galilaya, yeye akiwa katika utawala wake. Na hapa mpendwa mtazamaji, usichanganye yule Herode ambaye alikuwa amepanga kuweza kumuua mtoto Yesu, yeye yule alikuwa ameshakufa, akawa amegawa ufalme wake kwa vijana wake ambao walikuwa ni wanne. Sasa mmoja ya vijana wake ambao alikuwa anatawala eneo la Galilaya akaenda akamchukua mke wa ndugu yake. Alipomchukua mke wa ndugu yake akampora, akawa ni mke wake. Yaani ameenda kumchukua shemeji yake kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo, akawa anaishi naye. Kikafika kipindi ambacho wana wa Israeli wote walikuwa wanakwenda kule katika mto Yordani kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Herode naye akaenda. Alipofika pale ili aweze kubatizwa katika ule ubatizo wa toba, ndipo Yohana Mbatizaji akamwambia, akasema, wewe uliye kizazi cha nyoka, unakuja uje kubatizwa katika ubatizo wa toba, lakini umepora mke ambaye si wa kwako, umempora mdogo wako mke wake.
Mrudishe mke wa mtu, alafu baada hapo ndipo uje ubatizwe. Kwa hiyo alikataa kumbatiza huyu Herode, akarudi kwa huzuni kubwa. Na hapa tunakutana na ile neno kubwa sana kwa ajili ya watumishi wa Mwenyezi Mungu, ambaye Yohana Mbatizaji hakuangalia cheo cha mfalme, hakuangalia umati wa watu waliokuja nao na msafara aliokuwa nao. Alimweleza ukweli: acha dhambi, usijidanganye kwenda kwenye nyumba za ibada uonekane kwamba na watu kwamba nawe ni mcha Mungu, lakini ndani mwako ni mwizi, unaiba wake za watu. Achana na hizo dhambi, unavyokuja kwa Mwenyezi Mungu njoo ukiwa na moyo safi. Neno hili lilimgusa Yohane, lilimgusa huyu Herode, akarudi, lakini ukawa ni mwiba kwa huyu mke ambaye huyu Herode alikuwa anaishi naye, ambaye alikuwa amepewa jina la Herodia. Sasa huyu Herodia akaweka kisasi ndani mwake, na hiki kisasi akawa anatembea nacho. Ni lini aje alipize kisasi kuja kummaliza huyu Yohana Mbatizaji ambaye alikataa kuwabatiza na baadaye akawaeleza ukweli. Sasa jambo hili ndio tunakuja kuliona kwamba upande wa Herode alipokuwa anamsikia Yohana alikubali kujirekebisha, lakini huyu mwanamke hakutaka kuweza kujirekebisha katika ile uovu, alitaka kuweza kudumu katika hiyo dhambi. Tumesikia akawa anamvizia, na siku ambayo huyu Herode ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, akawaita majemedari wake wote wakaja kwenye hiyo sherehe. Na yule binti ambaye huyu Herodia alikuwa ametoka naye kwa yule mume mwingine, naye akawepo kwenye ile sherehe, akaingia akacheza michezo mibaya. Na kumbuka hawa hawakuwa na dini yoyote ndani mwao. Alicheza michezo mibaya ambayo huyu baba alifika pale akachanganyikiwa, akaanza kutoa viapo. Akasema, niombe chochote kile mwanangu nitakupatia, hadi nusu ya mali nitakupatia. Alipoambiwa hivyo, binti akaondoka akaenda kwa mama yake, akasema, baba amenitamkia neno hili, nifanyeje? Ndipo mama yake akasema, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sahani. Alipokuja kumtamkia maneno hayo, Herode hakukataa kwa sababu ya viapo alivyokuwa amevitoa kwa huyu binti mbele ya majemedali, mbele ya wakuu wake wote waliokuwepo pale. Tunajifunza kitu gani? Katika safari yako ya maisha yoyote yale, usije ukatoa ahadi ukiwa katika hali ya furaha kubwa au katika hali ya huzuni kubwa. Una furaha kubwa, usije ukatamka maneno. Una huzuni kubwa, usije ukatamka maneno, yatakufunga. Yohana Mbatizaji anafungwa na maneno aliyokuwa ametamka yeye mwenyewe, ingawa alipokuwa amemfunga huyu Herode alikuwa anamfurahia. Alipokuwa anatamka yale maneno alikuwa anamfurahia, alimpenda Yohana Mbatizaji, lakini kwa sababu ya maneno ya mke wake akaamua kutekeleza ile amri, ndipo akamchukua akamchinja. Na baadaye hawa watumishi wake wakaja wakachukua mwili wakauzika mwili wake huyu Yohana Mbatizaji. Tunajifunza kitu gani? Popote pale katika jamii ya sasa, ukizungumza ukweli na hasa ukiwa kiongozi wa dini utachukiwa, na baadaye watakukamata, watakuweka ndani. Na wakikuweka ndani kwa sababu hawataki kuenda kusikiliza ukweli, wanataka kubakia katika dhambi. Viongozi wa dini wapo kwa ajili ya kuzungumza ukweli kama alivyozungumza ukweli huyu Yohana Mbatizaji. Sasa hivi tuna kundi la viongozi wengi wa dini kwamba akija mtu ambaye ana sadaka kubwa, ambaye ana cheo kikubwa, mtampokea hata kama ni mchafu namna gani, mtampokea kwa sababu ana uwezo. Lazima turudi katika moyo wa Yohana Mbatizaji kuzungumza ukweli. Ukweli utabakia ni ukweli. Ya pili, dhambi ya kuiba mke wa mtu na dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo inaleta uharibifu mkubwa sana, kwamba viongozi wote wa nchi wakiingia katika dhambi za uzinzi, matokeo yake huwa inakuwa ni kuwakamata wale wanaozungumza ukweli na kuwaweka ndani na baadaye kuja kuwaua. Herodia yuko tayari kwamba Yohana Mbatizaji aliyekuwa anazungumza ukweli aweze kuuawa. Kitendo cha viongozi wakuu wa nchi kuweza kuwaua viongozi wa dini, imeandikwa habari hii kwa ajili ya kuweza kuwaonya wale wote wenye tabia ya Herodia, Ya kutaka kuweza kuwaua viongozi wa dini wanaozungumza ukweli. Herodia mpaka leo sijawahi kumsikia mtoto anaitwa Herodia kwa sababu ya tabia mbaya ya huyu mwanamke aliyemuua, aliyepanga mauaji kwa Yohana Mbatizaji. Hadi leo sijawahi kumbatiza mtoto anaitwa Herode kwa sababu Herode baba yake alikuwa ana mpango kuweza kumuua Yesu Kristo. Ni jina baya ambalo sio zuri. Je, viongozi ambao mpo katika madaraka mnataka majina yenu baadaye asije akatokea hata mmoja kuja kulichukua hilo jina kwa sababu ya matendo mabaya ya kuweza kuwaua viongozi wa dini? Na Mwenyezi Mungu atuhurumie, atunusuru, tuweze kuishi maisha ya ukweli. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.